Mbashara kutoka TOT Tabata jijini Dar es Salaam, na huu ni wakati wa kuyafahamu yaliyojiri katika Mshikemshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango na kusihi uniazime wakati wako mpaka hapo baadaye kidogo. Na nikianza kutazama Mshikemshike Viwanjani siku ya leo, mwenyekiti bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba Salim Abdallah Muhene maarufu Try Again amerejea nchini akitokea Afrika Kusini ambako alihudhuria fainali ya michuano ya African Football League kati ya Mamelodi Sundowns na Wydad Casablanca. Baada ya mchezo wa fainali Mamelodi wakiibuka mabingwa, klabu ya Simba imetoa tuzo ya mashabiki bora wa mashindano ya African Football League, na hapa Salim Abdallah anaelezea kuhusu tukio hilo muhimu.
Tuna washabiki bora, tuna wapenzi bora. Tanzania inawapenda soka, lakini wapenzi hawa kwa kupata tuzo hii, naamini kwamba huenda hata ufunguzi wa African ukafanyika Tanzania,
2027.
kwa sababu Tanzania ina washabiki walio bora. Na washabiki hao ni washabiki gani? Ni washabiki wa mpira wa Simba, ni washabiki wa mpira wa Tanzania. Kwa hivyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye viwanja, tuendelee kushangilia timu yetu. Lazima tupokee matokeo yote ambayo yanakuja kwenye uwanja, kwa sababu ndio mpira. Mpira ni matokeo matatu: kushinda, kufungwa. Kama tulikuwa na time za furaha, tulikuwa na time za kuenjoy, basi lazima tujue kwamba kuna wakati tutakuwa hatuna furaha. Hatuwezi kuwa na furaha maisha yote. Hakuna timu ambayo haifungwi duniani.
Baada ya Simba kupoteza mechi ya watani wa jadi kwa kipigo kikubwa cha magoli 5-1 dhidi ya Yanga, hali ya mambo inaonekana kutokuwa shwari kwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo, kila mtu akijaribu kueleza sababu ambazo pengine zilisababisha wapoteze mchezo huo wa Novemba 5 mwaka huu. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo Salim Abdallah amewaasa wanasimba kuwa watulivu wakati huu wanapitia kipindi kigumu.
Yale yote ambayo yamesemwa sisi tumeyasikia. Yale yote ambayo watasema sisi tutayasikiliza. Yale yote ambayo ya kurekebisha sisi tutarekebisha. Kitu kikubwa ni utulivu, upendo, mshikamano na kutulia, kusikiliza sasa viongozi na viongozi wa matawi, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, nchi nzima. Washabiki wetu watulie, wawe na amani. Utulivu utasababisha mambo yetu yote yakae sawa sawa na tutashinda inshallah mambo yetu mengi yanayokuja mbele yetu, Champions League, usajili, mwalimu na ligi yetu kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, Try Again amewahakikishia wana Simba kwamba uongozi wa klabu yao utawaletea kocha mkuu wa kiwango cha juu na watampa nafasi ya kufanya usajili wa wachezaji anaowataka.
Tunaamini kwamba tutaleta kocha aliye bora, kocha ambaye atakuja kutuvusha hapa tunapokwenda. Kwa hivyo tuko deep sana this time around kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa, kwa sababu tukifanya makosa tutakuwa tunarudi nyuma wenyewe. Kwa hivyo tunaamini kwamba tutafanya maamuzi sahihi na tukishirikiana na wataalamu wetu wa scouting na ushauri na baadhi ya makocha ambao wameshaifundisha Simba wanaijua vizuri, wanatushauri kwamba nadhani mwalimu huyu atatutoa hapa kwenda hapa. Kwa hivyo washabiki wetu wakae tayari kumpokea mwalimu ambaye ni bora kabisa.
Jambo jingine la muhimu zaidi kwa wanasimba, Try Again amesema klabu ya Simba itaongeza wachezaji wapya katika kipindi cha usajili wa dirisha dogo.
Ni kweli tunahitaji kusajili. Tutasajili vipi sasa inategemea na mwalimu atakayekuja anakuja na mawazo gani, kwa sababu kwa uzoefu wetu unaweza kumletea mwalimu mchezaji asimtumie. Kwa nini asimtumie? Ni kwa sababu ya mfumo ambao yeye anataka mchezaji wake acheze. Kwa hivyo ni vizuri kumpa nafasi mwalimu achague mchezaji anayemtaka ili kusiwe na sababu. Mchezaji anaweza kuwa hata ametoka El Ahly lakini akaja Simba asicheze. Kwa nini? Sio kwa sababu ni mchezaji mbaya, ni kwa sababu ya mfumo wa mwalimu. Mwalimu labda anataka mchezaji pale awe mrefu au pale mwenye spidi au anataka mchezaji anaye hold mpira muda mrefu. Sasa mara nyingi tunatoa nafasi kwa walimu zaidi, ili wao ndio wanaokaa na wachezaji, wao ndio wanajua mfumo wa anawafundisha ni mfumo gani. Kwa hivyo ni kweli tutasajili, ni kweli tutafanya marekebisho kidogo kwenye timu yetu, na nadhani kuna wachezaji ambao watapoteza nafasi zao.
Naam, ni Try Again huyo kama ambavyo umeweza kumtazama hapo. Lakini pia siku ya leo klabu ya Simba ilizindua channel ya WhatsApp kwa ajili ya wanachama wa klabu hiyo kuweza kupata habari mbalimbali. Mara baada ya kuangazia mengi kuhusu klabu ya Simba, tuwageukie sasa wananchi ambao wameonekana bado wakiwa katika kilele cha furaha. Ni kwamba wananchi Yanga bado hawajamaliza wala kuchoka kufurahia ushindi mnono wa magoli 5-1 dhidi ya Simba waliopata kwenye mechi ya watani wa jadi ligi kuu ya NBC iliyochezwa Novemba 5 mwaka huu. Na leo Novemba 14 katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam wamebandika mabango yanayoonyesha matokeo hayo. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema huo ni mwendelezo wa kushangilia matokeo yao na kuna hatua nyingine zinakuja mbele ili dunia nzima ijue waliwakanda vya kutosha wapinzani wao Simba.
Ni ubunifu ambao umeanzia kwenye idara yetu ya habari, na tuchukue pia fursa hii kama idara ya habari kuipongeza sana idara ya masoko ya klabu yetu ya Young Africans chini ya dada yetu Zayana. Walihakikisha trending ambayo tumeitengeneza idara ya habari, trending ya 5G, wameitengenezea thamani, wametafutwa sponsor ambao hao sponsor wamekuja wameweka hela, na hiyo hela sisi tumerudi kwenye ubunifu, tumekwenda kuwapa thamani yao. Mabango ambayo tumeyaweka leo mjini Dar es Salaam hapa, mabango ya picha, lakini pia zile video ambazo zinaonyesha highlights za magoli. Kwa picha moja ni kuenzi utani wetu wa jadi kati yetu sisi na mtani wetu Simba. Tumeingia kwenye phase ya tatu ya manyanyaso. Tuna phase tano ambazo tumeziandaa za kuwakera hawa watu. Phase ya kwanza tayari, ya pili ambayo ilitokea kule Rais wa FIFA alipewa taarifa, ilikuwa ni phase ya pili ya kero. Hii phase ya mabango ni phase ya tatu, alafu kuna phase nyingine mbili tukamilishe phase tano za kero kwa ajili ya kuenzi utani wa jadi. Lakini kwa picha ya pili ni Young Africans, tumetoa somo lingine kwa tasnia ya football, namna gani mnaweza mkaseti trending na mkatengeneza thamani na sponsor wakaja na sponsor wakapata pia thamani yao. Kwa hiyo tunachukua pia fursa hii kuwapongeza wadhamini wote wa Young Africans ambao wameshiriki kuhakikisha tunakamilisha jambo hili kwa mafanikio makubwa.
Mechi za nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake kupigwa kesho katika viwanja viwili tofauti, ambapo saa 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki tutashuhudia marudio ya fainali iliyopita, wakati Mamelodi Sundowns wakiwaalika mabingwa watetezi Asfar katika uwanja wa Amadou Gon Coulibaly Korhogo. Huko saa 5 usiku Ampem Dokoa watacheza na Sport Club Casablanca kwenye uwanja wa Laurent Pokou mjini San Pedro. Mwandishi wetu Fatma Abdallah Chikawe amekuja na taarifa zaidi.
Ukisikia kivumbi na jasho, basi ndicho hichi ambacho tunaenda kukishuhudia kwenye mechi za nusu fainali. Kwanza nusu fainali ya kisasi, nusu fainali ya kwanza Mamelodi Sundowns dhidi ya Asfar.
You mentioned that as for the team that we are afraid of, for us to be champions, we don't have to be afraid of anyone.
Umegusia kuwa Asfar ni timu tunayoihofia. Ili sisi tuwe mabingwa hatupaswi kumhofia yoyote. Niliwahi kusema ili timu iwe bingwa wa Afrika ni lazima acheze na timu zote kubwa.
I once said, for a team to become champions, you must play against all the top teams.
Hivyo kama unataka kuwa bingwa bila ya kukutana na Asfar, ni dhahiri huwezi kuwa bingwa.
So if you want to be the champions without meeting ASFAR, you are not the champions.
Wacha tukacheze nao, na niwaambie tu Asfar wenyewe wanahofia kukutana na Mamelodi Sundowns.
Let us meet ASFAR. I can tell you now, ASFAR as well, they are also worried about meeting Mamelodi Sundowns.
Tu veux faciliter la tâche à Sundowns, hein?
Nawaheshimu sana wapinzani wetu Mamelodi Sundowns na nafurahia kucheza nao kwa mara nyingine tena.
Mais bon, on connaît tous le calibre de Mamelodi. Un gros respect pour cette équipe.
Ni miongoni mwa timu nzuri, lakini mshindi lazima apatikane.
Et sincèrement, je me régale très bien lorsqu'on joue contre eux.
Tumebadilisha mazingira, tumetoka San Pedro, tupo hapa Korhogo.
C'est vrai que personnellement, j'ai joué qu'une seule fois. Mais tu sens qu'on joue le foot.
Hatuna muda wa kutosha wa kujiandaa.
Tu sais que nous aussi, on est l'AS FAR.
Jambo zuri ni kuwa wachezaji wangu wapo tayari kwa ajili ya mchezo huu ili tufuzu fainali.
Donc voilà, on va faire ce qui est nécessaire pour, en fin de compte, qu'on soit qualifié.
Nia tunayo na tutaonesha jitihada na Mungu akipenda tutatinga fainali.
Et le plus important, c'est qu'on va épargner aucun effort pour aboutir à la finale, Inch'Allah.
Safari yangu ya soka nimeianza tangu nikiwa binti mdogo na nimecheza mechi nyingi zikiwemo za klabu na timu ya taifa. Hivyo ninamshukuru Mungu na hatuhofii kukutana na Mamelodi. Pamoja na mabadiliko ya ufundi tuliyopitia kikosini, hakuna kilichobadilika na tunamshukuru Mungu kwa maandalizi yetu na Mungu akipenda tutafuzu fainali inshallah.
هادشي يقدر يعطي الاكل ديالو ان شاء الله غدا.
As players, we are well prepared.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vya kutosha.
We knew that this day is going to come.
Tulijua tu siku kama hii itafika.
Mentally, we are ready for them, and physically as well.
Kiakili tupo tayari kwa ajili yao na kimwili pia, hivyo mechi hii itakuwa ni ya kitofauti sana.
So tomorrow it's going to be a different ball game. As you see, last year we didn't have a good result against them, but this coming game tomorrow is a total different ball game.
Mwaka jana hatukupata matokeo mazuri dhidi yao, lakini mechi hii ni ya utofauti.
Kutokea hapa Amadou Gon Coulibaly Korhogo, mimi ni Fatma Abdullah Chikawe wa Azam TV.
Baada ya ufunguzi wa warsha ya Olimpiki maalum uliofanyika jana visiwani Zanzibar, leo washiriki wa warsha hiyo wametembelea shule ya msingi Jang'ombe visiwani humo na kucheza michezo mbalimbali na watoto. Alwatan Ramadhani Ngoda yupo visiwani humo na hii ni taarifa yake.
Ikiwa ni siku ya pili ya warsha ya siku tatu ya Special Olympics hapa visiwani Zanzibar, leo washiriki wa warsha hiyo wakapata nafasi ya kutembelea shule ya msingi Jang'ombe, sehemu ambayo mbali na kukutana na wanafunzi mbalimbali ikiwemo wale wenye mahitaji maalum, pia ilipatikana nafasi ya watoto hao kucheza michezo jumuishi. Ujio wa ugeni huo katika shule ya msingi Jang'ombe ulionekana kuwafurahisha watoto hao, lakini pia wengi wakionyesha kufurahia michezo waliocheza sambamba na kutaja ndoto zao katika michezo.
Ndoto zangu ni kubwa kwa sababu niliwahi kufika paka Berlin, Ujerumani mwezi uliopita, mwezi wa 6 tulienda kwa timu ya Special Olympic ya volleyball. Nipo katika program zote, nacheza volleyball, nakimbia marathon, narusha tufe, mpira wa miguu ni goalkeeper.
Kuja kuwa mchezaji mkubwa sana, yani kuja kuisaidia timu yangu ya Taifa Stars. Malengo hayo nayo, na natamani niwe nacheza kilabu kikubwa hapa hapa nyumbani.
Leo tuna furaha sana kwa sababu sisi kama sisi tuna vipaji and wageni au wageni washatuona sisi vipaji vyetu.
Shauri wawathamini, wawapende, wawajali, kwa sababu wao ni binadamu kama sisi, kwa sababu hata na sisi tunaweza tukawa pia walemavu wakati wote, kwa sababu unaweza ukalala vizuri ukaamka unaumwa. Kwa hiyo na wewe je, na wewe usije ukajaliwa baadaye. Kwa hiyo ni lazima na wao tuwajali na tuwapende.
Charles Reyes ni mtendaji mkuu wa Special Olympics Tanzania. Yeye anaeleza umuhimu wa michezo jumuishi kwa watoto hao.
Michezo jumuishi kwanza inaondoa unyanyapaa, kwamba wale wachezaji ambao hawana ulemavu hawaoni wenzao ambao wana ulemavu kama vituko. Kwa hiyo wanaona kama wenzao ambao wanaweza kuishi vizuri kwa upendo. Ndio maana Special Olympic ikaja na hili wazo la kuwa na michezo jumuishi.
Kutoka Zanzibar, Alwatan Ramadhan Goda, Azam Sports.
Taarifa ya Alwatan inatupeleka mapumziko, lakini nitakaporejea hapa nitakufahamisha kuhusu tamasha la michezo iliyosahaulika. Nikushukuru kwa kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Tamasha la kuibua na kuendeleza michezo iliyosahaulika wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma limehitimishwa leo katika kijiji cha Chengena kwa michezo mbalimbali kuchezwa na washindi kuibuka na zawadi, huku ligi ya Mantra Cup pia ikimalizika kwa timu ya Bamiani FC kuchukua kombe na fedha taslimu. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Hapa tunazungumzia miongoni mwa michezo iliyosahaulika ndani ya mkoa wa Ruvuma katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo. Tamasha hilo limetamatika kwa hitimisho la Mantra Cup ambapo timu ya Bamian FC imechukua kombe na fedha taslimu 700,000 kwa kuichabanga timu ya Stand United goli 1-0.
Lengo kubwa na madhumuni ya michuano hii ni kukuza utamaduni uliopo katika wilaya hii ya Namtumbo, lakini pia kuhakikisha kwamba michezo inakuwa ni chachu na namna nyingine ya kuchangia uchumi katika wilaya hii ya Namtumbo.
Sasa sisi leo kwa maana ya fainali tunahakikisha kwamba leo tutapata mshindi ambaye atapokea kombe lenyewe zuri kabisa ambalo pia mshindi wa kwanza atapata 700,000 na mshindi wa pili 500,000 na mshindi wa tatu 300,000.
Kutoka hapa kijiji cha Chengena, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Katika kuendeleza soka la vijana Sengerema mkoani Mwanza, mbunge wa jimbo hilo Hamisi Tabasamu amewaahidi wadau wa soka wilayani humo kuwapelekea mafunzo baadhi ya walimu wenye wito watakaosaidia kukuza na kuendeleza vipaji vyao. Kauli hiyo ameitoa wakati wa fainali za michuano ya jimbo iliyoshirikisha timu zaidi ya 180 kuanzia ngazi ya vitongoji. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Fainali ya Jimbo Cup wilayani Sengerema ni East Heroes dhidi ya Mayuya FC. Dakika 90 zikaipa ubingwa East Heroes kwa magoli 2-0.
Kwa timu ya Mayuya kusema ukweli imenyanyaswa, imenyimwa haki kabisa.
Sijawahi kufungwa. Kikosi changu ndio kile kile mpaka kufikia leo tunabeba ubingwa.
Wakati mshindi wa kwanza akiibuka na kikombe na shilingi milioni 2.5 cash, mshindi wa pili akaikwa milioni 1.500,000.
Vijana wamecheza, wameonyesha kiwango kizuri sana kuanzia kijijini. Wamekuja hapa timu 16 wamecheza, wameonyesha kiwango kizuri.
Mheshimiwa Tabasamu ameupiga mwingi sana. Kwa haya mashindano yangeboreshwa zaidi.
Ni mashindano yanayosimamiwa na mbunge wa Sengerema Hamis Tabasamu.
Makosa yaliyojitokeza yote tutayafanyia kazi, na Mungu akijalia mwaka kesho tunaweza tukawapeleka makocha wetu tukawapeleka Maria katika chuo cha michezo ingalau mwezi mmoja au wiki mbili wakafanya mafunzo.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Endesha baskeli mkoa wa Geita kimeiomba serikali kupitia wizara yake ya utamaduni, sanaa na michezo kurasimisha mchezo wa mbio za baisikeli kuanzia ngazi ya shule kama ilivyo michezo mingine inayoshindanishwa kwenye UMITASHUMTA na UMISETA. Taarifa zaidi na Esther Sumira kutoka Geita.
Mchezo wa mbio za baiskeli ni maarufu kanda ya Ziwa. Wilaya ya Chato, kwa kutambua kuwa mchezo huo ni fursa kiuchumi, imeandaa tamasha la utalii na mchezo huo utapewa kipaumbele ili kuendeleza utamaduni huo.
Kwa kawaida mbio za baskeli zimekuwa zikichukuliwa kawaida katika kanda yetu ya Ziwa, lakini katika nchi yetu. Sasa sisi katika tamasha ndani ya wilaya ya Chato tumeandaa mbio hizi za baskeli professionally, kiufundi na kimichezo zaidi, kuhakikisha kwamba mbio za baskeli zinakuwa ni miongoni mwa michezo muhimu nchini.
Mchezo huu ungeweza kurasimishwa rasmi kupitia idara ya Wizara ya Utamaduni, wakiuweka hadi mashuleni ukawa unatangazwa, ukashirikisha katika mashindano mbalimbali.
Katika maandalizi ya tamasha la Chato Utalii Festival hii leo wameshindanishwa waendesha baiskeli ambao ni mashabiki wa Simba na Yanga kwa kukimbia umbali wa kilomita 34.
Nimpongeze mshindi wetu wa kwanza Onana TK Master ambaye ameshinda mbio hizi za majaribio. Hongera sana Onana, hongera sana Simba.
Siri ya ushindi wangu, nilijipanga kwa mazoezi. Nilifanya mazoezi kwa bidii ili nifanye kufika kushika nafasi ya kwanza, na kweli Mwenyezi Mungu amesaidia, nimeshika nafasi ya kwanza.
Esther Sumira, Azam Sports.
Taarifa ya Esther Sumira inatufikisha tamati katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mtozi alikuwa ni Baraka Mpenja, mimi ni Akida Kilango. Uwe na usiku mwema.